Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba serikali za kaunti sasa zinaimarisha usambazaji wa chakula cha msaada wakati huu ambapo mamilioni ya Wakenya wanaathirika pakubwa na njaa huku hali ya ukame ikiendelea kukithiri kote nchini.
Kwenye kaunti ya Isiolo, zaidi ya familia 24,000 zitanufaika na msaada wa chakula huku maafisa wa utawala wakitafuta suluhu ya kudumu kwa tatizo hilo.
Kwa sasa takriban Wakenya milioni 4.3 wanasemekana kukumbwa na baa la njaa huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka.
Kulingana na halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na ukame nchini, kaunti ya Isiolo ni miongoni mwa kaunti 10 zilizoathirika pakubwa kutokana na ukame.
Nikaipushi nikipuo anapaki irpirai mabobo. Meetae aitoki ng'iron.
Katika juhudi za kukabiliana na hali hiyo, serikali ya kaunti hiyo sasa inatoa chakula cha msaada kwa zaidi ya familia 24,000, mpango ambao gavana wa kaunti hiyo Ibrahim Guyo anasema utaendeshwa sawia na usambazaji wa maji hadi hali itakapoimarika. Aidha, gavana huyo amesema ipo haja ya kutafuta suluhu la kudumu badala ya kutegemea misaada.
Tumetumia ofisa wetu wa agriculture watuelezee sehemu gani tunaweza panda mimea gani ndio ili tuweze kutoka katika hii hali ya nini ya janga la nini la njaa. Na mimi niko na uhakika kwa miaka 2 ijayo, ile miaka kati tutaweka Isiolo County itakuwa food secure.
Kwingineko, gavana wa Mandera Mohamed Khalifa sasa anasema hali ya kiangazi katika kaunti yake imesababisha kufariki kwa mifugo kadhaa ambayo ni tegemeo la wakazi wengi.
There is a need to take urgent contingency measures, including water supply to schools and contemplating food supply to 41 boarding schools and over 300 Cholif ECD centers in our county. We have appealed to the national government and development partners to supplement our effort in this regard.
Huko Makueni, gavana Mutula Kilonzo anasema juhudi za pamoja miongoni mwa wadau zinahitajika kote nchini ili kukabiliana na hali ya kiangazi.
Tumewauliza sub-county teams wawe na namba ama mahali ambapo Wakenya au wale ambao wameathirika wanaweza kuwapata, waseme kuna familia ambayo leo wamelala njaa, ili tuweze kuwa na kitu kinaitwa response haraka iwezekanavyo.
Wakati huo huo, gavana wa Samburu Lati Lelelit amedai zaidi ya watu 157,000 wanakumbwa na baa la njaa, huku takwimu zikionyesha kuwa watu 5 kati ya 10 wameathirika pakubwa. Lelelit aliongeza kuwa katika sehemu ya Samburu Kaskazini, wanafunzi ndio waathirika wakubwa wa uhaba wa chakula. Yanajiri haya huku baadhi ya wabunge wanawake kutoka maeneo yaliyoathirika na ukame sasa wakitaka agizo la kufungwa kwa laini ambazo hazijasajiliwa kusogezwa mbele, wakidai wengi wa waathiriwa wa ukame hupokea pesa za misaada kutoka kwa serikali kutumia rununu.
When you tell them you're going to disconnect their phone, they have no idea. Please give us time. Let this season pass.
You know, when drought happens, the families move as well with their kids. So less population will now force the teachers to also be withdrawn, and we are not ready for such.
I think we need to stop everything else and bring all the efforts together to intervene so that we can save lives.
Zainab Said, Darubini.